Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Leo majira ya saa 10 za jioni, klabu ya Dar es Salaam Africans inashusha karata yao kwa mara ya kwanza kwenye mchezo wa kombe la Azam Sports Federation Cup baada ya mchezo wa kwanza dhidi ya Singida United kuweza kutotokea na Yanga kupitishwa katika hatua inayofuata, na hivyo kwenye raundi hii ya 32 wamepangiwa kucheza na Kengold, ambapo mchezo huo unachezwa hapo baadaye majira ya saa 10 kwenye dimba la Uhuru. Kwa upande wa kocha Cedric Kaze amekuja na mabadiliko kwenye kikosi cha hii leo, tofauti na kile ambacho kilianza. Ni mabadiliko machache ambayo ameweza kuyafanya. Hebu tuende tuangazie kikosi ambacho kinaangaziwa kwenda kuanza kwenye mchezo wa hapo baadaye. Nambari 1, Farouk Shikalo. Farouk Shikalo kwenye michezo ya hivi karibuni ameonyesha uwezo wa hali ya juu. Hivyo kwa upande wa kocha Cedric Kaze anaendelea kumwamini Farouk Shikalo kutokana na ubora wake mkubwa ambao anazidi kuonyesha. Save zake zimekuwa zinaisaidia klabu ya Yanga kwa kiasi kikubwa. Hivyo hii leo moja kwa moja anashikilia lango. Nambari 2, Kibwana Shomari. Kibwana Shomari anaendelea kuaminiwa kwenye nafasi ya beki wa kulia, huku kijana Pogo Difrey ambapo watu wengi tulikuwa tunatamani kuweza kumuona, lakini bado hajapewa nafasi na kocha Cedric Kaze. Hivyo hii leo moja kwa moja Kibwana Shomari anaendelea kuaminiwa kwenye nafasi hiyo. Lakini pia nambari 3 ni Adeyum Saleh. Adeyum Saleh kwa michezo ya hivi karibuni hajaweza kupewa nafasi. Hivyo kwa upande wa kocha Cedric Kaze hii leo anamrejesha kikosi cha kwanza kuweza kuonyesha kile ambacho Mwenyezi Mungu amempatia. Bado tunafahamu kwamba kwa upande wa Adeyum ana kiwango bora, hivyo kocha Cedric Kaze anaamini kwamba kuna kitu ambacho atakipata hii leo kupitia Adeyum Saleh, hivyo amepewa nambari 3. Nambari 4 kuna mabadiliko, anaingia Saidi Juma Makapu ambaye anapewa nafasi ya kucheza kwenye mchezo wa leo dhidi ya Kengold. Saidi Juma Makapu, mmoja ya mabeki ambao tayari wameonyesha uwezo wa hali ya juu. Tunafahamu msimu uliopita alikuwa ni beki tegemezi ndani ya kikosi cha kwanza cha Yanga, lakini baada ya kuondoka kwa kocha ambaye alikuwa anampa nafasi Luke ML, hivyo Saidi Juma Makapu ikawa ni ngumu kwenda kupata nafasi ya moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza. Lakini pia namba 5 kwenye mchezo wa leo atacheza Bakari Nondo Mwamnyeto. Bakari Nondo Mwamnyeto, mmoja ya mabeki wa Tanzania ambao wamekuwa na uwezo mkubwa kwa miaka ya hivi karibuni, hivyo tayari anajijengea heshima ndani ya Yanga, lakini pia hata timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Hivyo moja kwa moja Bakari Nondo Mwamnyeto anaendelea kuaminiwa kucheza namba 5. Lakini pia namba 6 kwenye mchezo wa leo, Mukoko Tonombe. Burudani inaendelea. Mukoko Tonombe anaaminiwa kucheza namba 6 kwenye mchezo wa leo kutokana na siku kadhaa kutokuwepo kwenye mchezo wa Kagera Sugar, lakini pia mchezo wa Mtibwa Sugar akapewa nafasi ya moja kwa moja kwenda kuanza kwenye mchezo huo. Hivyo Mukoko Tonombe anaaminiwa kucheza namba 6. Lakini pia hatakuwa peke yake, kiungo namba 8 atacheza Feitoto Faisal Salum. Feitoto anaendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza cha klabu ya Dar es Salaam Africans kutokana na uwezo wake mkubwa, pasi zake, jinsi ambavyo amekuwa ni muhimili mkubwa kwenye kiungo cha Yanga. Hivyo Cedric Kaze anaendelea kumwamini. Lakini pia kiungo namba 10 atacheza Haruna Niyonzima. Haruna Niyonzima anarejeshwa kwenye kikosi cha kwanza na kocha Cedric Kaze baada ya michezo ya hivi karibuni kutopata nafasi ya kuanza moja kwa moja. Hivyo anapewa nafasi ya kuanza Haruna Niyonzima kwa siku ya leo kucheza namba 10. Lakini pia winga wa Kulia moja kwa moja atacheza Faridi Maliki Musa. Kocha Cedric Kaze anampa nafasi Faridi Musa ya kwenda kuanza moja kwa moja kwenye eneo hilo la winga wa kulia, lakini pia winga wa kushoto amechukua nafasi Carlinhos, ambapo pia kwenye mchezo wa leo Tuisila Kisinda anaanzia nje, hivyo Carlinhos pamoja na Faridi Musa ambao pia watacheza kwenye pembe za pembeni. Lakini pia kwenye eneo la ushambuliaji atacheza Fiston Abdul Razak ambaye anapewa nafasi ya kuanza moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza hii leo. Hivyo Fiston Abdul Razak huenda kuna kitu ambacho anataka kuwaaminisha mashabiki wa Yanga kwamba anacho, kwani mpaka sasa hivi bado hajaweza kufunga goli. Hivyo mashabiki wengi wa Yanga wanatamani kuona Fiston akiweza kufunga. Hivyo nirejee kikosi ambacho kinaanza kwenye mchezo wa leo. Faruku Shikalo nambari 1, 2 Kibwana Shomari, 3 Adeyum Saleh, 4 Saidi Juma Makapu, 5 Bakari Nondo Mwamnyeto, 6 Mukoko Tonombe, namba 7 Faridi Musa, namba 8 Feitoto, 9 Fiston Abdul Razak, 10 Haruna Niyonzima, 11 Carlinhos, ambapo hii leo anaanza kwenye kikosi cha kwanza baada ya muda mrefu kuanza kwenye kikosi cha kwanza cha klabu ya Yanga. Hivyo kwenye mchezo wa leo dhidi ya Kengold tunafahamu kwa upande wa kocha Cedric Kaze anahitaji kuona Yanga ikiweza kuwin kwa haraka zaidi. Hivyo ukiangalia maingizo mapya bado ni watu ambao wako kwenye ubora. Tunaangalia Haruna Niyonzima, tunaangalia Carlinhos, tunaangalia Faridi Musa, lakini pia tunaangalia Fiston Abdul Razak. Tunaona ni wachezaji ambao watakuwa na muhimili mkubwa kwenye eneo la ushambuliaji la mbele, hivyo huenda kuna kitu ambacho tukaweza kuona. Lakini pia kwa kikosi hiki, kwa upande wako unadhani Yanga watatoboa? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Naitwa Chicharito Jeyara na hii hapa ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.